Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari.
Wapenzi watazamaji, habari tena za jioni na wasalimu kokote pale mlipo ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena kwa wakati huu mwingine wa jioni, masaa mazuri tena ambayo Mungu ameruhusu tuwe na utulivu na kujifunza mambo haya makuu. Karibuni ndugu watazamaji katika somo lingine jipya, somo la 51 C linalosema kauli fupi ya imani ya wanamatengenezo wa kweli. Kauli fupi ya imani ya wanamatengenezo wa kweli. Sio somo geni kwako, maana ni kichwa ambacho umekisikia mara kwa mara. Ilikuwepo somo la kwanza, tulitaja kauli sita au imani sita au vitu ambavyo wanaviamini wanamatengenezo. Likaja lingine tukaanzia ile imani ya saba au pointi ya saba, na hatimaye tumekuja somo lingine ambao ni somo la 51 C linalosema vile vile kauli fupi ya imani ya wanamatengenezo wa kweli. Bila kupoteza wakati, karibu sana ndugu mtazamaji kokote kule ulipo ulimwenguni. Nikusihi tu kwamba masomo haya kadri yanavyokuja, endelea kuyasikiliza, endelea kujifunza. Kama una swali tunakukaribisha. Namba za simu unazoziona kwenye skrini yako unaruhusiwa kupiga wakati wowote. Hapa studio leo uko nami Mwinjilisti Kadebwe, lakini pia nimeambatana na Profesa Paul ambaye tutakuwa naye katika somo hili na masomo yanayoendelea. Basi bila kupoteza wakati nimkaribishe Dr. Paul awasalimie ndugu zetu watazamaji. Baada ya hapo tutakwenda kujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa ombi, na baada ya hapo tutaanza safari ya somo letu. Karibu sana ndugu mtazamaji, karibu pia Dr. Paul. Pole kwa ugonjwa mdogo huo unaokusumbua. Karibu sana kwa wakati huu.
Wapendwa, habari ya jioni.
Njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na hili somo la 51 ndio naenda kumalizia.
Amina.
Na nikimaliza na hili leo, kesho naanza somo jingine. Sisi tulianza tangu mwaka 2006 kama SDRR, Seventh Day Reformed Remnants, wana matengenezo masalia wa siku ya saba.
Amina. Amina.
Nitakuonyesha na wewe kwamba ni kitu gani tunachokiamini. Na kama kulingana hii kauli ya wana matengenezo wa kweli nimeweka hapo wazi na juu ya nini tunachokiamini. Kwa mfano, tuna kitu kinachoitwa nini? Kanuni za msingi, fundamental principles.
Yes.
Hatutaki chukuliwe kama creed, kile tunachokiamini nini. Utaviangalia kisha unaweza kuona kwamba naweza kufuata na kubatizwa au la. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Mbele yetu tunahitaji kujadili kweli za milele. Hizi kweli za milele Bwana, tunaomba kwamba wale watakatifu 144,000 waweze kuzifahamu, waweze kuzipambanua na kujiweka tayari kwa ajili ya kutoa ujumbe wa kilio kikuu ambao hauko mbali.
Tunaomba utupatie Roho wako vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe huu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina. Basi Dr. Paul, karibu kwa wakati huu.
Kichwa cha somo, somo namba 51C ambalo kichwa chake kinasema kauli fupi ya imani ya wanamatengenezo wa kweli. Wanamatengenezo wa kweli wanaamini nini? Kuna kukurupuka tu na kwenda kujitenga na jengo la SDA afu nasema ni mimi mwana matengenezo, na kumbe huenda ndio mwana machafuko mkubwa. Sasa ujipime kwamba unafiti kwa mwana matengenezo au ni mbabaishaji tu. Hebu nisomee somo la maandiko, fungu la maandiko Waebrania 12:22 hadi 23.
Naam, Waebrania 12:22 hadi 23. Maneno matakatifu yanasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaanza na kile ambacho wana matengenezo wa kweli wanaamini. Leo tutaangalia namba 10. Wana matengenezo wa kweli wanamwamini Mungu, yaani kwamba haiwezekani kuungana pamoja na waliochafuka na kubaki safi.
Amina.
Yaani kisha muamini Mungu usiungane na waovu.
Amina. Tuungane na Baali.
Ellen G. White anasema hivi, sio rahisi kwako kuungana na wale waliopotoka na bado uendelee kuwa safi. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Mungu na Kristo na jeshi la mbinguni wangetaka wamjulishe mwanadamu kwamba ikiwa ataungana na upotofu atanajisika. SDA Bible Commentary Volume 6 ukurasa 1102, Review and Herald Januari 2, 1900 ukurasa wa 137. Umesikia huko? Kuungana na kahaba. Kauli ifuatayo inahusu kuwajibika kishirika kutoka katika maandiko, kwani kuungana na kahaba ni kuwa kitu kimoja pamoja naye. Wakorintho wa kwanza 6:16 anasema kwamba au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Ushuhuda wazi na yakinifu lazima uwepo katika kanisa, la sivyo laana ya Mungu itakuwa juu ya watu wake, kama tu kwa hakika ilivyokuwa juu ya Israeli ya zamani kwa sababu ya dhambi zao. Mungu anawachukulia watu wake kama mwili kishirika wanaowajibika kwa dhambi zilizopo katika watu binafsi kati yao. Yaani hata mmoja akiwa na dhambi ni shirika zima linafanya nini?
Linawajibika.
Linawajibika. Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa 269. Umesikia huko? Neno kama mwili humaanisha kishirika. Matokeo ya mwisho ya kanisa la SDA katika mapambano kama ilivyotabiriwa na Ellen White. Anasema hii ni kauli inayojulikana kidogo. Kauli imetolewa katika, mnisikilize kwa makini.
Amina.
Kauli imetolewa katika kitabu cha The Great Controversy toleo la mwaka 1884 ambalo halipatikani sasa. Nilichapa vitabu sijui nilikuwa na 500. Yule aliyekuwa na viuza alipelekwa wapi? Alipelekwa mahakamani. Wakasema kwamba tumegushi vitabu vya Ellen G. White. Nilipofika hapo nikasema mimi siko na SDA, nimechapa kama nini? Seventh Day Reformed Remnants. Anasema kwamba daktari Mwadventista alianza kukichapisha kwa sababu ya kauli kama utakazozisoma chini. Kanisa la SDA lilimshtaki na kujaribu kuzuia kitabu kisichapishwe tena. Bwana asifiwe. Daktari alishinda na tunatakiwa kumshukuru kwa kuletewa shauri hili baya.
Waliponifikisha mahakamani, walipotaka kunipeleka polisi, polisi walinifikisha.
Mm.
Polisi aliponiona akasema, kumbe ni wewe profesa, tunaomba utafute mtu wa kukudhamini.
Mm.
Na bahati mbaya siku hiyo Msabato ndiye alikuwa amepewa kusimamia hii kesi, maana SDA ilikuwa inatushtaki sisi kwamba mmegushi kitabu cha nini cha Ellen G.
Mm.
White cha Pambano Kuu. Wakasema wao na Pambano Kuu. Mimi nikamwambia kuna Pambano Kuu ya mwaka 1884, kuna Pambano Kuu ya mwaka 1888, kuna ya mwaka 1911.
Mm.
Sasa nikasema sisi tumegushi ipi sasa?
Mm.
Maana sisi tumechapa ya mwaka 1884 ambayo ndio original.
Amina.
Tumekosea wapi? Kukuta kwamba hata wale yule afande Msabato ne haujui hata, yani usabato wake ni wa shilingi 2. Kwa hiyo alijitoa mapema akachomoka.
Mm.
Tukabaki wenyewe na maafande wengine, ndio tukasema hawa watu ni waasi. Ndio maana unaweza kusema eti kanisa la Masalio.
Mm.
Wakienda na mimi mahakamani lazima niseme hawa watu ni waasi wakuu, maana hata ujumbe wao hawafanyi nini? Waujui. Anasema kwamba, nisikilize kwa makini mjumbe anavyosema. Yesu huwatumia watu wake ujumbe wa onyo ili kuandaa kwa ajili ya ujio wake. Nabii Yohana aliwezeshwa kujua kazi ya kufunga historia katika mpango mkuu wa ukombozi wa mwanadamu.
Mm.
Aliona malaika akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ufunuo 14:6-7. Malaika anayewakilishwa katika unabii akitoa ujumbe huu humaanisha daraja la watu waaminifu ambao ni watii kwa misukumo ya Roho wa Mungu na mafundisho ya neno lake, wanaotangaza onyo hili kwa wakazi wa dunia. Ujumbe huu, mnasikia?
Mm.
Ujumbe huu haukutakiwa kukabidhiwa kwa viongozi wa kidini wa watu. Walikuwa wameshindwa kulinda mahusiano yao pamoja na Mungu na walikuwa wamekataa nuru kutoka mbinguni. Kwa hiyo hawakuwa kati ya idadi iliyoelezwa na Mtume Paulo, bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Watesalonika wa kwanza 5:4 na 5.
Mm.
Walinzi juu ya kuta za Sayuni wanapaswa kuwa watu wa kwanza kusikia habari za marejeo ya Mwokozi, watu wa kwanza kuinua sauti zao kutangaza kwamba yuko karibu, watu wa kwanza kuonya watu ili kujiandaa kwa ujio wake. Lakini walikuwa hawajishughulishi, mnasikia?
Mm.
Lakini walikuwa hawajishughulishi wakiota amani na usalama kama sasa hivi, wakati watu walikuwa usingizini katika dhambi zao. Yesu aliliona kanisa lake kama mtini tasa uliofunikwa na majani ya kujifanya, lakini ukiwa fukara wa matunda ya thamani. Kulikuwa na majivuno ya kutunza desturi za dini, wakati ambapo roho ya unyenyekevu wa kweli, toba na imani, ambavyo pekee ndivyo vingetoa huduma inayokubaliwa kwa Mungu, vilikuwa vinakosekana. Baada ya neema ya Roho, mambo yaliyodhihirishwa ni majivuno, desturi, ubatili wa kujitafutia utukufu, ubinafsi na ukandamizaji. Umesikia huko jamani?
Mm.
Kanisa linalokengeuka lilifumba macho yao wasione dalili za nyakati. Mungu hakuwaacha au kuruhusu waaminifu wake kushindwa, lakini walitoka kwake na kujitenga wenyewe kutoka katika upendo wake. Kadiri walivyokataa kufuata masharti yake, ahadi zake hazikutimizwa kwao.
Mm.
The Spirit of Prophecy, Volume 4 kurasa 199 hadi 200. The Great Controversy toleo la mwaka 1884. Halitakiwi kuchanganywa pamoja na Testimonies for the Church Volume 4.
Four.
Sikiliza, nilikuwa na mwanafunzi wa theolojia Msabato aliyesema kwangu, Tula, kama Mungu alikuwa na kitu cha kuambia watu wake, hudhani kwamba angekipitishia kwa viongozi wake?
Mm.
Eti na wewe hudhani kwamba angekipitishia kwa viongozi wake?
Mm. Hapana.
Jibu ni hapana.
Hapana.
Ukweli haukuja kupitia kwa viongozi katika kivuli kibainishi cha ajayo cha Israeli.
Mm.
Kulikuwa na kijana mwingine Msabato aliyeniambia kwamba kama Mungu angekuwa na kitu cha kumuonesha yeye, basi angemuonesha moja kwa moja na sio kupitia kwa mtu yeyote yule. Jambo la kufurahisha, hiyo ingeondoa vipawa ambavyo Mungu amevigawa kwa kanisa. Nisikia jamani?
Mm.
Mungu alitoa ahadi nyingi za ajabu kwa Israeli ya zamani. Walichukua ahadi hizo kuwa zisizo za masharti, yaani hakuna masharti yaliyoambatishwa. Hilo lilikuwa ni kosa la kusikitisha. Wale wanaodai kuwa Waadventista Sabato wanafanya kitu kile kile. Wanachukua ahadi za ajabu kwa kauli za Ellen White na kuzitumia bila masharti aliyoyaeleza, na pamoja na uasi ambao kwa huo kanisa litaharibiwa. Hii ndiyo hasa hiyo ambayo Israeli iliyoasi ilifuata. Umesikia huko
Mm.
kwamba kwa sababu waliitwa kama kanisa la masalio, wabugi stepu, wazini, waibe, wavunje amri za Mungu, watendea kwa nini waliopendelewa.
Mm.
Tuangalie sura ya 24 juu ya muhuri wa Mungu. Anasema, kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 207. Kamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidao cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatia alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama.
Mm.
Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Kitabu kile kile Yesu karibu atatoka kwenye kiti cha rehema cha patakatifu pa mbinguni ili kuvaa vazi la kisasi na kumwaga hasira yake katika hukumu juu ya wale ambao hawajaitikia nuru ambayo Mungu amewapatia. Kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya. Nadhani iko katika Mhubiri 8:11. Badala ya kulainishwa na uvumilivu na ustahimilivu wa muda mrefu ambao Mungu ameufanya kwao, wale ambao hawamchi Mungu na hawapendi ukweli huifanya mioyo yao kuwa migumu katika njia ya uovu. Lakini kuna mipaka hata kwa uvumilivu wa Mungu, na wengi wanavuka hii mipaka.
Mm.
Wamevuka mipaka ya rehema, na kwa hiyo Mungu lazima aingilie kati na kutetea heshima yake mwenyewe.
Mm.
Kitabu kile kile juu ya Waamori, Bwana alisema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ingawa taifa hili lilikuwa la kutisha kwa sababu ya ibada ya sanamu na upotofu, lilikuwa bado halijajaza kikombe cha uovu wake, na Mungu asingetoa amri kwa ajili ya uharibifu wake kabisa. Watu wangeona uwezo wa Mungu ukidhihirishwa katika namna ya pekee kiasi kwamba wangeachwa bila udhuru. Muumbaji mwenye huruma alikuwa tayari kuchukuliana na uovu wao mpaka kizazi cha nne. Hatimaye, kama hakuna badiliko ambalo lingeonekana kuelekea wema, Hukumu zake zingeshuka juu yao. IBD ukurasa 208. Mnasikia hapo jamani?
Mm.
Watu wengine wanaona kwamba mbona SDA imeenda mbali na Mungu amenyamaza kimya, na hiyo Sunday leo iko wapi? Haiko mbali.
Mm.
Sema kwa usahihi usio na makosa, Mungu Mwenyezi bado anatunza hesabu ya mataifa. Wakati ambapo rehema yake inaletwa pamoja na miito ya toba, hesabu hii itabaki wazi. Lakini wakati tarakimu zitakapofikia kiasi fulani ambacho Mungu amekiweka kisipitwe, huduma yake ya hasira inaanza, hesabu inafungwa, uvumilivu wa Mungu unakoma, hakuna tena rehema kuendelea kusihi kwa niaba yao. IBD ukurasa 208. Nabii akiangalia katika vizazi vijavyo kwa wakati huu aliwaleta kabla ya njozi. Mataifa ya kizazi hiki wamekuwa wapokeaji wa rehema ambazo hazijawahi kutokea. Ni baraka mizuri zaidi iliyochaguliwa na mbingu wamepewa wao, lakini ongezeko la kiburi, choyo, ibada ya sanamu, kumdharau Mungu na kukosa shukrani vimeandikwa dhidi yao. Kwa haraka wanafunga hesabu yao pamoja na Mungu. IBD ukurasa ule ule. Lakini kile ambacho kinanisababisha kutetemeka ni ukweli kwamba wale ambao wamewahi kuwa na nuru kubwa sana na fursa wamenajisiwa na uovu unaoongezeka, wakivutiwa na wale wasio na haki kuwazunguka.
Mm.
Wengi hata wale wanaodai kufuata ukweli wamekuwa wa baridi na wanapelekwa chini na mkondo wenye nguvu wa uovu. Dhihaka ya ulimwengu inayorushwa juu ya utauwa wa kweli na utakatifu huwaongoza wale ambao hawashikamani kwa karibu pamoja na Mungu kupoteza kicho kwa sheria yake. Kama wangekuwa wanafuata nuru na kutii ukweli kutoka moyoni, sheria hii takatifu ingeonekana ya thamani zaidi kwao wakati inapodharauliwa na kuwekwa kando.
Mm.
Kadri ambavyo heshima inakosekana kwa sheria ya Mungu inakuwa ya wazi zaidi. Mstari wa utengo kati ya wale wanaoitunza na ulimwengu inakuwa dhahiri. Upendo kwa mausia ya Mungu huongezeka kwa tabaka moja kulingana na dharau kwao inavyoongezeka katika tabaka jingine. IBD ukurasa 209. Upeo wa hatari unakaribia haraka. Idadi kubwa ya ongezeko inaonyesha kwamba wakati wa majilio ya Mungu karibu imewadia. Ingawa hapendi kuadhibu, hata hivyo ataadhibu, na tena kwa haraka. Wale ambao wanatembea katika nuru wataona dalili za kukaribia kwa hatari, lakini hawatakiwi kukaa kimya bila kujali tarajio la maangamivu, wakijifariji wenyewe kwa imani kwamba Mungu atawalinda watu wake katika siku ya kujiliwa. Mbali kutoka katika hiyo, wanatakiwa kufahamu kwamba ni wajibu wao kufanya kazi kwa bidii ili kuokoa wengine, wakimwangalia Mungu kwa imani ya nguvu ili kupata msaada. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. IBD. Chachu ya utauwa haijapoteza kabisa nguvu yake.
Mm.
Kwa wakati ambapo hatari na mafanikio na mfadhaiko wa kanisa ni vikubwa sana, kundi dogo ambao wanasimama katika nuru watakuwa wanaugua na kulia kwa sababu ya machukizo yanayofanywa katika nchi.
Mm.
Lakini zaidi hasa, dua zao zitakuwa zinapanda juu kwa niaba ya kanisa, kwa sababu idadi ya washiriki wanafanya kwa mfano wa desturi za ulimwengu.
Mm.
IBD au kitabu kile kile. Maombi ya bidii ya waaminifu wachache hayatakuwa bure. Wakati Bwana anapokuja kama mlipiza kisasi, atakuja pia kama mlinzi wa wale wote ambao wameilinda imani katika uasi wake, katika usafi wake na kujitunza wenyewe bila wa kutoka ulimwenguni. Ni kwa wakati huu ndipo Mungu ameahidi kulipiza kisasi kwa ajili ya wateule wake ambao wanamlilia usiku na mchana, ingawa anachukua muda mrefu.
Amina.
IBD ukurasa 210. Amri ni pita katikati ya mji, kati ya Yerusalemu, Ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
Mm.
Hawa wanaougua na kulia walikuwa wanainua maneno ya uzima, walikuwa wamekemea, kushauri na kusihi. Baadhi ya wale ambao walikuwa hawamheshimu Mungu walitubu na kunyenyekeza mioyo yao mbele za Mungu. Lakini utukufu wa Bwana ulikuwa umetoweka katika Israeli, ingawa wengi bado waliendelea na taratibu za desturi za dini. Nguvu yake na uwepo vilikosekana.
Mm.
IBD ukurasa 210. Si ndio na SDA hivyo sasa hivi kwaya zipo sijui, lakini utukufu wa Bwana umefanya nini?
Mm. Umetoweka.
Umetoweka.
Mm.
Katika wakati ambapo hasira yake itatoka kwenda kwa watu katika hukumu, hawa wanyenyekevu wafuasi waadilifu wa Kristo watatofautishwa kutoka kwa wengine wote wa ulimwengu kwa kilio chao cha nafsi ambacho kinaelezwa katika maombolezo na kilio, makemeo na maonyo. Wakati wengine wanajaribu kufunika shuka juu ya maovu yaliyopo na kutoa udhuru kwa uovu mkuu ambao unaongezeka kila mahali, wale ambao wanabidii kwa ajili ya heshima ya Mungu na upendo kwa ajili ya Roho hawatanyamaza ili kupata upendeleo kutoka kwa mtu yeyote. Nafsi zao za haki zinazidi kutaabishwa siku kwa siku kwa kazi zisizo takatifu na maongezi ya waovu. Hawana nguvu kuzuia wimbi la uovu linalokuja kwa nguvu, na hivyo wamejazwa na huzuni na kustaajabishwa, wanaomboleza mbele za Mungu. Nasikia jamani, kuona dini ikidharauliwa katika nyumba hasa za wale waliokuwa na nuru kuu, si ndio jamani?
Mm. Mm.
Sabato wanaivunja, uzinzi, uasi, sijui michezo ya Pathfinder, kitchen party. Wanaomboleza na kutaabisha nafsi zao kwa sababu ya kiburi, majivuno, ubinafsi na hadaa ya karibu kila aina viko kanisani. Roho wa Mungu ambaye anabidisha kufuata makemeo anakanyagwa chini ya miguu, wakati ambapo watumishi wa shetani wanashangilia. Mungu haheshimiwi, ukweli unafanya kwa si kitu. IBD, yaani kitabu kile kile, tabaka ambalo halisononeshwi juu ya kupungua kwao wenyewe kiroho wala kuomboleza kwa sababu ya dhambi za wengine, wataachwa bila muhuri wa Mungu. Umesikia huko? Bwana anawaamuru wajumbe wake, watu wenye silaha za kufisha katika mikono yao, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. IBD ukurasa 211.
Mm.
Nasema hapa tunaona kwamba kanisa, yani patakatifu pa Bwana, palikuwa pa kwanza kuonja au kuhisi pigo la hasira ya Mungu.
Mm.
Wazee wa siku, wale ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu, walikuwa wametumia vibaya fursa zao. Walikuwa wamechukua msimamo ambao hatutakiwi kutegemea miujiza na udhihirisho wazi wa nguvu za Mungu kama ilivyokuwa siku za nyuma. Nyakati zimebadilika. Maneno haya yanawatia nguvu katika kutoamini kwao, na wao husema Bwana hatatenda mema wala hatatenda mabaya, ni mwenye rehema sana kuwapatiliza watu wake kwa hukumu. Hivyo amani na usalama ndio kilio cha watu ambao hawatapata kamwe kuinua sauti zao kama tarumbeta ili kuonyesha watu wa Mungu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mbwa hawa bubu wasiobweka walikuwa ni wa kwanza kupokea kisasi cha Mungu aliyekosewa. Wanaume, wanawake na watoto wachanga na watoto wadogo wote wanaangamia.
Mm.
IBD ukurasa 211.
Moja.
Machukizo ambayo watu waaminifu walikuwa wanaugua na kulia yalikuwa ni yale yote ambayo yangeweza kuonekana kwa jicho la mwanadamu, lakini kwa kiasi kikubwa dhambi mbaya sana zile ambazo zilichochea wivu wa Mungu safi na mtakatifu hazikufunuliwa. Mchunguzi mkuu wa mioyo anajua kila dhambi inayotendwa katika siri na watenda maovu. Watu hawa wanafikia hatua ya kuhisi kuwa salama katika madanganyifu yao, na kwa sababu ya uvumilivu wake wanasema kwamba Bwana haoni, na kisha wanatenda kana kwamba Mungu alikuwa ameiacha dunia. Lakini atagundua unafiki wao na atafunua mbele ya wengine dhambi zao ambazo walikuwa waangalifu kuzificha. Kitabu kile kile. Hakuna umaarufu wa cheo, utu au hekima ya kiulimwengu, wala nafasi ya cheo katika ofisi vitakavyowalinda watu wasitupilie mbali kanuni wakati wakiachwa katika mioyo yao wenyewe ya hadaa.
Mm.
Wale ambao wamehesabiwa kama wanaostahili na wenye haki watajithibitisha wenyewe kama viongozi wakuu katika uasi na mifano katika kukosa tofauti na kudharau rehema za Mungu. Njia yao ya uovu haitavumiliwa zaidi, na katika hasira yake anawashughulikia bila rehema. IBD ukurasa 212. Ni kwa kusita tu ndipo Bwana anaondoa uwepo wake kutoka kwa wale ambao wamebarikiwa kwa nuru kubwa na ambao wamehisi nguvu za neno katika kuwahudumia wengine. Mwanzoni walikuwa watumishi wake waaminifu waliopendelewa na uwepo wake Mungu na uongozi, lakini walijitenga kutoka kwake na kuongoza wengine katika makosa, na hivyo wanaletwa chini ya hasira ya Mungu. IBD ukurasa huu 212. Siku ya hasira ya Mungu iko mbele yetu. Muhuri wa Mungu utawekwa juu ya vipaji vya nyuso vya wale wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yanayofanywa katika nchi.
Mm.
Wale ambao wanaungana katika kufarijiana pamoja na ulimwengu, wanakula na kunywa pamoja na walevi, na kwa hakika wataangamizwa na watenda maovu. Macho ya Bwana huelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. IBD ukurasa ule ule. Hatua yetu wenyewe ya matendo itaamua ikiwa tutapokea muhuri wa Mungu aliye hai au kukataliwa mbali na silaha za maangamivu. Tayari matone kidogo ya hasira ya Mungu yameanguka juu ya dunia, lakini wakati mapigo saba ya mwisho yatakapomwagwa bila kuchanganywa katika kikombe cha hasira yake Mungu, basi watu watakuwa wamechelewa kabisa kutubu na kupata hifadhi. Hakuna damu ya kupatanisha hatimaye itaweza kuosha kutu ya dhambi. IBD ukurasa 212. Wakati huo Mikaeli atasimama jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutoka kwako na wakati wa taabu mfano wake hakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Wakati hiki kipindi cha taabu kitakapokuja, kila shauri itakuwa limeamuliwa. Hakuna rehema tena kwa ajili ya wale ambao hawajatubu. Muhuri wa Mungu aliye hai uko juu ya watu wake. Hawa masalio wachache wasioweza kujilinda wenyewe katika pambano la hatari dhidi ya mamlaka za dunia ambazo zinaongozwa katika msafara na jeshi la joka, wanamfanya Mungu kuwa mlinzi wao.
Amina.
Amri tayari imeshatolewa na mamlaka ya juu kabisa ya kidunia kwamba lazima wamwabudu mnyama na kupokea alama yake kwa tisho la mateso na kifo. Hebu Mungu awasaidie watu wake sasa, kwani ni kitu gani zaidi wanaweza kufanya katika pambano kama hilo la kuogofya bila msaada wake Mungu? Haibidi ukurasa huo huo. Ujasiri, uvumilivu, imani na tumaini la dhati katika uwezo wa Mungu kuokoa Haviji kwa mara moja. Neema hizi za mbinguni zinatakiwa kwa uzoefu wa miaka, kwa maisha ya kutafuta mambo yaliyo matakatifu na kufuata kwa ujasiri yaliyo ya haki.
Mm.
Watoto wa Mungu walikuwa wanaamua hatima yao ya baadaye. Wakiwa wamezingwa na majaribu bila hesabu, walijua kuwa walitakiwa kupinga kwa ujasiri au kushindwa. Walihisi kuwa walikuwa na kazi kubwa ya kufanya, na katika saa yoyote wangeitwa kuweka chini silaha zao, na kama wangefikiria mwisho wa wakati na kazi yao haijafanyika, ingekuwa ni hasara ya milele. Kwa bidii waliikubali nuru kutoka mbinguni kama walivyofanya mitume wa kwanza kutoka katika kinywa cha Yesu. Wakati hao Wakristo wa awali walipoenda uhamishoni katika milima na majangwa, wakati walipoachwa katika mahabusu ili kufa kwa njaa, baridi na mateso, wakati kifo cha mashahidi kilipoonekana kuwa njia pekee ya kutoka katika dhiki, walifurahi kwamba walikuwa wamehesabiwa kuwa wanaostahili kuteseka kwa ajili ya Kristo ambaye aliteswa kwa ajili yao. Mfano wao unaostahili utakuwa faraja na kitu cha kutia nguvu kwa watu wa Mungu ambao wataitwa katika wakati wa taabu ambayo haijapata kamwe kuwepo. IBD ukurasa wa 213. Sio wote wanaodai kutunza Sabato watakaowekewa muhuri. Umesikia jamani?
Mm.
Sidhani kwa sababu watu wanaenda kanisani watakiwa nini?
Muhuri.
Muhuri. Kuna wengi hata kati ya wale wanaofundisha ukweli kwa watu wengine ambao hawatapokea muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Walikuwa na nuru ya ukweli, waliyajua mapenzi ya Bwana wao, walifahamu kila somo la imani yetu, lakini hawakuwa na kazi zinazoliridhia. Wale ambao walikuwa wana uzoefu na unabii na hazina za hekima ya Mungu walitakiwa kuwa wametembea sawasawa na imani yao, walitakiwa kuwa wameziamuru nyumba zao kuwafuata, kwamba kwa njia ya nyumba inayofuata utaratibu wangeweza kuleta kwa ulimwengu mvuto wa ukweli kwa watu.
Mm.
IBD ukurasa 213. Kwa ukosefu wa ibada na utauwa na kwa kushindwa kwao kufikia kiwango cha juu sana cha kidini, wanazifanya roho zao kuridhika kwa nafasi yao. Watu wenye hukumu finyu hawawezi kuona kwamba kwa kufuata kielelezo cha hao watu ambao mara nyingi wamefungua kwao hazina za neno la Mungu, kwa hakika watahatarisha roho zao. Yesu ndiye kielelezo tu cha kweli. Kila mmoja sasa anatakiwa kuchunguza Biblia kwa ajili yake mwenyewe, akiwa amepiga magoti mbele za Mungu, akiwa na moyo wa mtoto wa unyenyekevu, kufundishika ikiwa atahitaji kujua kile ambacho Bwana anamtaka akifanye, bila kujali mchungaji awaye yote aliyewahi kusimama kwa kupendelewa kiasi chochote mbele za Mungu.
Mm.
Ikiwa atakataa kufuata nuru aliyopewa kutoka kwa Mungu, kama atakataa kufundishwa kama mtoto mdogo, atakwenda gizani na katika madanganyifu ya kishetani, na ataongoza wengine katika njia ile ile.
Mm.
IBD ukurasa 214. Hakuna hata mmoja kati yetu atakayepata kupokea muhuri wa Mungu wakati ambapo tabia zetu zina doa moja au kutu juu yake. Tumeacha sisi wenyewe kurekebisha kasoro katika tabia zetu, kusafisha hekalu la rohoni kutokana na kila aina ya unajisi. Hatimaye ndipo mvua za masika zitanyesha kwetu kama mvua ya awali ilivyonyesha kwa mitume siku ya Pentekoste. IBD. Tunaridhika kirahisi rahisi kwa viwango vyetu vya kiroho tulivyofikia. Tunahisi kuwa matajiri na kusheheni bidhaa nzuri, na hatujui kwamba sisi tu wanyonge na wenye mashaka na maskini na vipofu na uchi. Sasa ndio wakati wa kufuata shauri la shahidi wa kweli. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako sionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Mm.
IBD.
Amina.
Katika maisha haya tunatakiwa kukabiliana na majaribu ya kutisha na kutoa kafara za gharama, lakini amani ya Kristo ndiyo zawadi.
Mm.
Kumekuwepo kujikana nafsi kidogo, kuteseka kidogo sana kwa ajili ya Kristo, kiasi kwamba karibu msalaba umesahaulika kabisa. Tunatakiwa kuwa washirika pamoja na Kristo katika mateso yake, kama tutapata kuketi pamoja naye katika ushindi kwenye kiti chake cha enzi. Kadri ambavyo tunachagua njia pana ya kuendekeza tamaa za binafsi na tunaogopeshwa na kujikana nafsi, imani yetu haitakuwa imara na hatuwezi kujua amani ya Yesu wala furaha ambayo inakuja kwa njia ya ushindi, huku tukijua watu walioinuliwa sana wa jeshi lililokombolewa ambalo linasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu na mwana kondoo wakiwa na mavazi meupe, wanajua wa mapambano ya kushinda, kwani wamepitia katika dhiki kuu. Wale ambao wamesalimu amri kwa mambo yanayowazunguka badala ya kukazana katika pambano hili, hawatajua jinsi ya kusimama katika siku ile ambayo kilio kitakuwa juu ya kila roho, wakati hata kama Nuhu, Ayubu na Danieli wangekuwa katika nchi, wasingeweza kamwe kuokoa mwana wala binti, kwani kila mmoja lazima aokoe roho yake kwa haki yake mwenyewe. IBD kurasa 215.
Mm.
Hakuna yeyote anayetakiwa kusema kwamba shauri lake ni bure, kwamba hawezi kuishi katika maisha ya Ukristo. Fursa ya pekee imetolewa kwa kifo cha Kristo kwa kila roho. Yesu ni msaada wetu wa daima katika wakati wa uhitaji. Mwite tu yeye kwa imani na ameahidi kusikiliza na kujibu dua zako. IBD, kitabu kile kile. Oh, imani hai inayotenda kazi tunaihitaji, tunatakiwa kuwa nayo au tutazimia na kushindwa katika siku ya majaribu. Giza ambalo hatimaye litakaa katika njia yetu halitakiwi kutukatisha tamaa au kutuongoza kuvunjika moyo. Ni kwa utaji ambao Mungu hufunika utukufu wake wakati anapokuja kutoa mibaraka ya utajiri. Tunatakiwa kujua hili kwa uzoefu wetu uliopita. Katika siku hiyo ambapo Mungu ana mateto pamoja na watu wake, uzoefu huu utakuwa chimbuko la faraja na tumaini. IBD ukurasa ule ule. Ni wakati huu tunapotakiwa kujitunza wenyewe na watoto wetu bila kutiwa doa kutoka ulimwenguni. Ni wakati wa sasa tunapotakiwa kuosha mavazi yetu ya tabia na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Ni kwa sasa ndipo tunatakiwa kushinda kiburi, tamaa na ulegevu wa kiroho.
Amina. Amina. Amina.
Ni sasa tu ambapo tunatakiwa kuamka na kufanya juhudi zilizodhamiriwa kwa ajili ya tabia ya ulinganifu.
Mm.
Anasema leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Tuko katika nafasi ya majaribu sana, tukingoja kukesha kwa ajili ya kuonekana kwa Bwana wetu. Ulimwengu uko gizani, bali ninyi ndugu, Paulo anasema hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Ni kusudi la Mungu daima kuleta nuru kutoka gizani, furaha kutoka katika huzuni, na pumziko kutoka katika uchovu kwa kungoja, kwa roho inayotamani. IBD ukurasa 215. Anasema mnafanya nini ndugu katika kazi kubwa ya maandalizi?
Mm.
Wale ambao wanaungana pamoja na ulimwengu wanapokea tabia ya kiulimwengu na kujiandaa kwa ajili ya alama ya mnyama. Wale ambao hawautumaini ubinafsi, ambao wanajinyenyekeza wenyewe mbele za Mungu na kusafisha roho zao kwa kutii ukweli, wanapokea tabia ya mbinguni na kujiandaa kwa ajili ya kupokea muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakati amri itakapotolewa na muhuri wa mnyama unalazimishwa, tabia yao itabaki safi na bila doa kwa ajili ya umilele. IBD ukurasa 216.
Sasa ndio wakati wa kujiandaa. Muhuri wa Mungu hautawekwa kamwe juu ya kipaji cha uso wa mwanaume au mwanamke mchafu. Nasikia hapo?
Mm.
Hautawekwa kamwe juu ya kipaji cha uso wa mwanaume au mwanamke mwenye tamaa, mpenda ulimwengu.
Mm.
Hautawekwa juu ya kipaji cha uso wa wanaume au wanawake wenye midomo ya uongo au mioyo ya udanganyifu. Wote ambao watapokea muhuri lazima wasiwe na doa mbele za Mungu, yaani watainiwa kwa ajili ya mbingu. Songeni mbele ndugu zangu na dada. Ninaweza tu kuandika kwa kifupi juu ya mada hizi kwa wakati huu, nikiita usikivu wenu na kwa umuhimu wa maandalizi. Chunguza maandiko wewe mwenyewe kusudi uweze kufahamu saa hii muhimu ya kuogofya. IBD ukurasa 216. Vilevile ni sehemu ile ile katika ukurasa wa 214.
Mm.
Hakuna hata mmoja kati yetu atakayepata kupokea muhuri wa Mungu wakati ambapo tabia zetu zina doa moja au kutu juu yake. Tumeacha sisi wenyewe kurekebisha kasoro katika tabia zetu, kusafisha hekalu la rohoni kutokana na kila aina ya unajisi. Hatimaye ndipo mvua za masika zitanyesha kwetu kama mvua ya awali ilivyonyesha kwa mitume siku ya Pentekosti.
Amina.
IBD. Tunalizika kirahisi rahisi kwa viwango vyetu vya kiroho tulivyovifikia. Tunahisi kuwa matajiri na kusheheni bidhaa nzuri, na hatujui kwamba sisi tu wanyonge na wenye mashaka na maskini na vipofu na uchi.
Mm.
Sasa ndio wakati wa kufuata shauri la shahidi wa kweli. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. IBD. Katika maisha haya tunatakiwa kukabiliana na majaribu ya kutisha na kutoa kafara za gharama, lakini amani ya Kristo ndiyo nasikia zawadi.
Mm.
Kumekuwepo kujikana nafsi kidogo, kuteseka kidogo sana kwa ajili ya Kristo, kiasi kwamba karibu msalaba umesahaulika kabisa. Tunatakiwa kuwa washirika pamoja na Kristo katika mateso yake, kama tutapata kuketi pamoja naye katika ushindi kwenye kiti chake cha enzi. Kadri ambavyo tunachagua njia pana ya kuendekeza tamaa za binafsi na tunaogopeshwa na kujikana nafsi, imani yetu haitakuwa imara na hatuwezi kujua amani ya Yesu wala furaha ambayo inakuja kwa njia ya ushindi, huku tukijua watu walioinuliwa sana wa jeshi lililokombolewa ambalo linasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu na Mwana Kondoo, wakiwa na mavazi meupe, wanajua mapambano ya kushinda, kwani wamepitia katika dhiki kuu. Wale ambao wamesalimu amri kwa mambo yanayowazunguka kabla ya kukazana, baada ya kukazana katika pambano hili, hawatajua jinsi ya kusimama katika siku ile ambayo kilio kitakuwa juu ya kila roho, wakati hata kama Nuhu, Ayubu na Danieli wangekuwa katika nchi, wasingeweza kamwe kuokoa mwana wala binti, kwani kila mmoja lazima aokoe roho yake kwa haki yake mwenyewe. Nasikia?
Mm.
IBD ukurasa 215. Hakuna yeyote anayetakiwa kusema kwamba ushauri lake ni bure, kwamba hawezi kuishi maisha ya Ukristo. Fursa ya pekee imetolewa kwa kifo cha Kristo kwa kila roho. Yesu ni msaada wetu wa daima katika wakati wa uhitaji. Mwite tu yeye kwa imani na ameahidi kusikiliza na kujibu dua zako. IBD. Oh, imani hai inayotenda kazi. Tunahitaji, tunatakiwa kuwa nayo au tutazimia na kushindwa katika siku ya majaribu.
Giza ambalo hatimaye itakaa katika njia yetu halitakiwi kutukatisha tamaa au kutuongoza kuvunjika moyo. Ni kwa utaji ambao Mungu hufunika utukufu wake wakati anapokuja kutoa mibaraka ya utajiri. Tunatakiwa kujua hili kwa uzoefu wetu uliopita. Katika siku hiyo ambapo Mungu ana matendo pamoja na watu wake, uzoefu huu utakuwa chimbuko la faraja na tumaini. IBD. Ni wakati huu tutakapotakiwa kujitunza wenyewe na watoto wetu bila kutiwa doa kutoka ulimwenguni. Ni wakati wa sasa tunapotakiwa kuosha mavazi yetu ya tabia na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Ni kwa sasa ndipo tunatakiwa kushinda kiburi, tamaa na ulegevu wa kiroho. Ni sasa tu ambapo tunatakiwa kuamka na kufanya juhudi zilizodhamiriwa kwa ajili ya tabia ya ulinganifu. Leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Mm.
Tuko katika nafasi ya majaribu sana, tukingoja kukesha kwa ajili ya kuonekana kwa Bwana wetu. Ulimwengu uko gizani, bali ninyi ndugu, Paulo anasema hammo gizani hata siku ile wapate kama mwivi. Ni kusudi la Mungu daima kuleta nuru kutoka gizani, furaha kutoka katika huzuni, na pumziko kutoka katika uchovu kwa kungoja, kwa roho inayotamani. IBD ukurasa 215. Mnafanya nini ndugu katika kazi kubwa ya maandalizi? Wale ambao wanaungana pamoja na ulimwengu wanapokea tabia ya kiulimwengu na kujiandaa kwa ajili ya alama ya mnyama. Wale ambao hawautumainii ubinafsi, ambao wanajinyenyekeza wenyewe mbele za Mungu na kusafisha roho zao kwa kutii ukweli, wanapokea tabia ya mbinguni na kujiandaa kwa ajili ya kupokea muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakati amri itakapotolewa na muhuri wa mnyama unalazimishwa, tabia yao itabaki safi na bila doa kwa ajili ya umilele. IBD ukurasa 216. Sasa ndio wakati wa kujiandaa. Muhuri wa Mungu hautawekwa kamwe juu ya kipaji cha uso cha mwanaume au mwanamke mchafu. Hautawekwa kamwe juu ya kipaji cha uso wa mwanaume au mwanamke mwenye tamaa, mpenda ulimwengu. Hautawekwa juu ya kipaji cha uso wa wanaume au wanawake wenye midomo ya uongo au mioyo ya udanganyifu. Wote ambao watapokea muhuri lazima wasiwe na doa mbele za Mungu, watahiniwa kwa ajili ya mbingu. Songeni mbele ndugu zangu na dada. Ninaweza tu kuandika kwa kifupi juu ya mada hizi kwa wakati huu, nikiita usikivu wenu tu kwa umuhimu wa maandalizi. Chunguza maandiko wewe mwenyewe kusudi uweze kufahamu saa hii muhimu ya kuogofya. IBD kurasa 216. Umesikia huko?
Mm.
Kila ambacho anakiamini. Namba 11, wana matengenezo wa kweli. Wana matengenezo wa kweli watafanya kile ambacho Yesu na mitume wake walifanya, na wale ambao hawawezi kufanya kazi katika shamba la Bwana muda wote watategemeza kazi, na ndio maana kuna kutoa nini? Zaka na sadaka. Kuna wengine full time, wengine wanafanya kazi zao.
Mm. Mm.
Anasema tunatakiwa kutumika kutokana na msukumo wa upendo, sio hofu. Waoga hawataokolewa, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Mm.
Hii ndiyo mauti ya pili. Ufunuo 21 mstari wa 8. Swala nyeti juu ya fundisho la Utatu Mtakatifu, mnasikia?
Mm.
Ni jinsi ambavyo kwa jumla linaondoa kafara nzuri na ya juu zaidi ya Kristo kwa kuchukua mauti ambayo ilikuwa yetu na kutupatia uzima ambao ulikuwa wake, yaani Roho wake Mtakatifu. Msikia jamani?
Mm.
Ufahamu sahihi wa zawadi ya Roho Mtakatifu wa asili ya kimungu utasababisha kuthamini kwa kiasi kikubwa zaidi kafara kuu ya Kristo na kusababisha bi harusi kwa bidii zaidi kujiandaa mwenyewe na kuwa tayari kwa neema yake, nguvu iliyotolewa kwa ajili ya utii. Hii nguzo ya ziada kwa ajili ya kuthamini kafara kuu ya Kristo ndiyo jukumu ambalo ukweli juu ya uungu hufanya kazi katika kumwandaa biharusi ili kutoa kilio kikuu. Pia ukweli huu utawashurutisha wengine juu ya uongo wa fundisho muhimili la Roma, fundisho la Utatu Mtakatifu. Watu wanahitaji kuona kile ambacho Roma imepotosha katika kukataa kafara kuu zaidi iliyofanywa kabla ya msalaba. Ufahamu sahihi wa zawadi ya Roho Mtakatifu wa asili ya kimungu utasababisha kuthamini kwa kiasi kikubwa zaidi kafara kuu ya Kristo na kusababisha biharusi kwa bidii zaidi kujiandaa mwenyewe na kuwa tayari kwa neema yake au nguvu iliyotolewa kwa ajili ya utii.
Mm.
Hii nguzo ya ziada kwa ajili ya kuthamini kafara kuu ya Kristo ndiyo jukumu ambalo ukweli juu ya uungu hufanya kazi katika kumwandaa biharusi ili kutoa kilio kikuu. Pia ukweli huu utawashurutisha wengine juu ya uongo wa fundisho muhimili la Roma, fundisho la Utatu Mtakatifu. Watu wanahitaji kuona kile ambacho Roma imepotosha katika kukataa kafara kuu zaidi iliyofanywa kabla ya msalaba. Na ndiyo maana mimi navichambua kwa ndani ili watu wajue Utatu Mtakatifu una shida gani.
Mm.
Sio kuamini tu kama kasukweti Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mmoja wa nafsi ya tatu za milele. Anaenda mbinguni mimi, wengine sidhani kama wanaenda, huenda walishaahirisha.
Yes.
13. Roho Mtakatifu ni zaidi ya mvuto. Na watu wanaosema Holy Spirit is just an influence, eti Roho Mtakatifu ni mvuto.
Mm.
Hapana, ni zaidi ya mvuto. Ni nafsi ambayo ilitoa kafara roho ya uzima wake kama zawadi kwetu sisi. Nafsi hiyo Kristo ni dhahiri na sio tu mvuto, huja na kuishi ndani yetu na kutawala matendo yetu na ibada. Unasikia huko?
Mm.
14. Ujumbe wa mwaka 1888 ni kutenda yaliyo ya haki kwa imani katika kafara kuu ambayo mwana alitoa kwa ajili ya uhuishwaji wetu, yaani kutupatia sisi uzima na nafsi yake hasa ya asili ya uungu kama zawadi kwa ajili ya uhuishwaji. Tunatakiwa kuithamini zawadi hiyo zaidi ya vitu vyote.
Mm.
Unasikia hapo jamani? 15. Masalio wa kweli ni wale ambao hawaruhusu kitu chochote kuwa cha thamani kuu zaidi katika maisha kuliko uzoefu wao wa kumruhusu Kristo kukaa katika fikra na roho. Kitu chochote kinachoruhusiwa kuchukua nafasi ya Kristo ni sanamu, na hivyo tunakuwa waabudu sanamu.
Mm.
Masalio wa kweli watampenda Kristo kwa moyo wao wote, roho, fikra na mwili. Atakuwa wa kwanza katika kila kitu.
Amina.
Kauli hii ya imani sio yote. Kadri siku zinavyokwenda, tunapokaribia kufungwa kwa historia ya ulimwengu, inaweza ikaongezwa kutoka wakati hadi wakati. Usidhani kwamba maarifa yote yameshatobolewa, tunaenda tunapata kidogo kidogo.
Mm. Imeisha. Mm. Amina.
Nihitimishe, ulikotoka Utatu Mtakatifu ndiko ulikotoka ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na pia ndiko ilikotoka ibada ya Jumapili na mapokeo ya Babeli, ili watu wamwabudu Shetani na Papa. Tokeni Babeli, enyi watu wangu.
Wangu.
Ndugu yangu naye nisikiliza, kata shauri sasa hivi ukabatizwa katika jina la Yesu ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Amua sasa, acha kuabudu Mungu asiyejulikana wa Roma na kumwabudu Mungu wa kweli wa milele na Kristo aliyemtuma. Anasema ikiwa ulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ulitapeliwa.
Mm.
Maana yake ni kwamba ulimzika Baba, ukamzika na Mwana, Ukamzika na Roho Mtakatifu na ukafufuka na Shetani. Ndiyo maana uongo, wizi, uzinzi na kadhalika kwako ndiyo dini. Huwezi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka umebatizwa katika mauti ya Kristo pekee aliyekufia. Baba hakufa, Roho Mtakatifu hakufa.
Mm.
Amka kutoka usingizini na uachane na mapokeo ya Babeli. Mjumbe wa Mungu anasema tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni.
Mm.
Selected Messages Volume 1 ukurasa 122. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Adventista. Ni shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Ikiwa unachukua vingi kuanzia nakala 100 utapata kwa shilingi 2,500. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi.
Mm.
Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi na hata ubatizo.
Mm.
Kwa wale walio tayari kwa ajili ya ubatizo, baada ya kusikiliza haya mahubiri na kushurutisha kwamba ni ya kweli, nipigie simu saa yoyote na nitatoa hiyo huduma. Namba za simu zinapita kwenye skrini.
Mm.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10:7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti pamoja na mitandao ya kipesa inapita hapo mbele ya skrini yako. Unaweza ukaisoma na ukatuma kama wengine ambavyo wameshatuma. Mungu atubariki mpaka kesho katika jina lake Yesu. Amina.
Amina. Basi ndugu mtazamaji, asante kwa utulivu wako na jinsi ambavyo umekuwa nasi tangia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia aliyetoka kuzungumza nawe ni Profesa Paul, ndiye uliyekuwa naye katika mahubiri haya na katika masomo haya na katika kutambua mafundisho haya ya siku za mwisho. Basi nikukaribishe tena katika kipindi kitakachokujia hivi punde. Sijajua kinazungumzia nini, lakini somo baada ya somo ni mazuri zaidi. Utaendelea kuelewa, utaendelea kujifunza mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo sina la ziada mpaka sasa. Karibu tena kwa wakati mwingine. Mungu na atubariki. Basi tuombe tunapomaliza. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, wewe uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kwa masaa haya kwa kuwa umetuimarisha na kuwa imara katika ujumbe wako. Tunajikabidhi miguuni pako Bwana. Tunaomba jumbe hizi zinazokwenda kote ulimwenguni, ukaamshe masikio ya watu wako na roho zao waweze kusikia na kuelewa mambo haya makuu. Tusaidie nasi tunaosimama kutangaza neno hili. Tunaomba utupe ushujaa na uimara tuweze kusimama mpaka tone la mwisho. Tusaidie Bwana kwa yote, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha